Naam, karibu msikilizaji wa Story Point katika channel yetu nzuri ya simulizi za kusisimua. Ni kwa muda sasa hatujaposti wala kuwaletea simulizi, tunaomba radhi sana wateja wetu, lakini ni kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Leo nimewaletea simulizi nzuri sana. Ungana nami katika simulizi hii. Nakumbuka ulikuwa mwaka 2010, mwaka ambao nilipata bahati ya kufanya kazi za ndani katika nyumba moja iliyokuwepo maeneo ya Kijitonyama, mtaa wa Hollywood. Ilikuwa ni nyumba ya familia ya Mzee Gideon pamoja na mkewe Bi Margaret. Katika maisha yao walibahatika kupata mtoto mmoja tu, Daniel. Mzee Gideon alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni moja iliyokuwa ikijihusisha na ununuaji pamoja na uuzaji wa magari kutoka Japan. Baada ya kupita miezi mitatu tangu nilipoanza kufanya kazi katika nyumba hiyo, Mzee Gideon alianza kunitamani kimapenzi. Kila siku alikuwa akinitongoza huku akiniahidi kwamba angenifanyia mambo mengi tena makubwa katika maisha yangu kama tu ningemkubalia ombi lake tukawa wapenzi. Kiukweli hilo lilikuwa ni jambo gumu mno, hasa ukizingatia katika nyumba hiyo nilikwenda kwa lengo moja la kufanya kazi za ndani na si vinginevyo. Sikuwa tayari kumkubalia Mzee Gideon ombi lake, lakini kutokana na tamaa za pesa zilizoniingia nikajikuta nikimkubalia. Hatimaye nikaanzisha uhusiano wa kimapenzi na mzee huyo. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kufanya mapenzi tangu nizaliwe. Mzee Gideon alikuwa ndiye mwanaume wangu wa kwanza kunitana wangu, yani bikra yangu. Kitendo cha Mzee Gideon kunikuta nikiwa bado na usichana wangu hakika kilimfurahisha mno. Kwanza hakutegemea kama angeweza kunikuta nikiwa katika hali hiyo, hasa katika umri wangu wa miaka 22 niliyokuwa nayo. Lilikuwa ni jambo la kushangaza. Niliendelea kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na Mzee Gideon, lakini mara kadhaa alikuwa akiniambia kwamba nilitakiwa kufanya siri. Hakutaka mkewe Bi Margaret afahamu kitu kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Hilo lilikuwa tatizo hata kidogo. Niliendelea kuwa katika mahusiano na Mzee Gideon, huku penzi lake likizidi kunilevya. Ukumbuke kwamba Mzee Gideon ndiye alikuwa mwanaume wangu wa kwanza kunitoa usichana. Ni kama vile alikuwa amenifungulia dunia mpya ya ulimwengu wa mapenzi. Hapo kabla nilikuwa ni mtu wa kuyasikia mapenzi, jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakiyasifia. Sikuwa nikifahamu lolote kuhusu miemko pamoja na raha ambazo mtu alikuwa akizipata wakati wa kufanya mapenzi. Tangu nilipofanya mapenzi kwa mara ya kwanza na mzee huyo, nilijihisi kuwa kiumbe kipya kabisa. Msichana mrembo kama wewe unatakiwa uwe na maisha mazuri, umiliki simu kali, upendeze, yani ubadilike, uishi kimjini mjini. Nitahakikisha nayabadilisha maisha yako. Sawa Mwajuma? Aliniambia Mzee Gideon huku akitabasamu. Nitashukuru sana baba, nilimwambia huku nikielekeza macho yangu chini kwa aibu. Usiniite baba, sifananii kuwa baba yako hata kwa kuchorwa. Niite mpenzi au Gideon tu inatosha. Sawa Lazizi, aliniambia huku akiachia tabasamu pana kama kawaida yake. Kwa kumtazama Mzee Gideon, alionekana kuwa sawa na baba yangu, lakini kutokana na pesa alizokuwa nazo zilimfanya aonekane kijana. Kipindi hicho Daniel alikuwa akisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa akisomea sheria. Ulikuwa ni mwaka wake wa pili chuoni. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo maisha yalivyokuwa katika nyumba hiyo. Kila mtu alionekana kuwa busy na mambo yake, kuanzia mama, baba na mtoto. Muda mwingi nilibaki peke yangu nyumbani. Mzee Gideon alitumia nafasi hiyo kwa fursa ya kuwa karibu na mimi. Kwa siri aliamua kuninunulia simu ya kupangusa. Alihitaji kuwasiliana na mimi zaidi na zaidi. Siku ziliendelea kukatika huku penzi kati yangu na Mzee Gideon likizidi kupamba moto. Alipanga kuninunulia nyumba pamoja na gari la kifahari. Alihitaji kunihamisha nyumbani kwake. Hakutaka kuona mapenzi yetu yakiendelea kuwa siri. Alinogewa na utamu wa penzi langu. Alihitaji kuwa huru zaidi. Nilijisikia furaha sana kusikia hivyo. Niliamini huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kusahau umaskini uliotoka nao nyumbani kwetu Mtwara. Kila kitu kilichokuwa kikiendelea kiliniweka katika wakati wa furaha sana. Nilizidi kumpenda Mzee Gideon, nikasahau kabisa kama alikuwa ni mume wa mtu. Katika kipindi hicho ambapo nilikuwa katika mapenzi na Mzee Gideon, Daniel na yeye alianza kunitamani. Nilishangaa akianza kunitongoza. Alionekana kunihitaji kupita kawaida. Daniel, hebu acha kunitania bwana. Mimi sina haja ya kuwa na mtu kama yeye.
Nilimwambia huku nikionekana kutomwamini kile alichokuwa akiniambia. Sikutanii Mwajuma, kweli nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe, aliniambia Daniel. Umenipendea nini sasa? Mwajuma, wewe ni msichana mrembo, unamvutia kila mwanaume, unastahili kuwa mke wangu, mwanamke sahihi ambaye nitatengeneza naye maisha. Unajua kwa nini sikuweza kumwamini Daniel? Kwanza, alikuwa ni mtoto aliyotokea katika familia ya kitajiri. Pili, alikuwa ni msomi, ukiachana na mimi ambaye nilifeli kidato cha 4. Tatu, alikuwa ni handsome, yani alivutia mno. Kwa kumtazama ilikuwa ni vigumu kumwamini mvulana kama yeye kukosa msichana huko chuoni. Sikuamini Daniel, nilimwambia. Tafadhali Mwajuma, naomba uniamini, nakupenda jamani, aliniambia Daniel kwa sauti ya kulalamika. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa usumbufu. Daniel alianza kunisumbua. Kila siku ombi lake lilikuwa ni moja. Alitamani siku moja kuona nimemkubalia ombi lake. Kuna kipindi nilimwonea huruma sana alipokuwa akiingia chumbani kwangu na kuanza kunibembeleza nimkubalie. Haikuwa rahisi kumkubalia kwani tayari nilikuwa katika penzi zito na baba yake na tulikuwa kwenye mipango mingi. Nilikuwa nikisubiria muda ufike mipango hiyo itimie. Hapana Daniel, siwezi kukubali hilo litokee, wewe ni kama kaka yangu, nilimwambia Daniel. Mwajuma, nakupenda. Macho yangu yamekutazama wewe, una kila sababu za kuwa na mimi. Umeuteka moyo wangu wa mapenzi. Tafadhali naomba usiumize, nitakufa, aliniambia Daniel huku machozi yakimlengalenga. Nilishindwa kuvumilia kumwona Daniel akiendelea kuteseka kwa ajili yangu. Nilimwonea huruma sana. Mwisho wa siku nikajikuta nashawishika na kumkubalia. Hatimaye tukawa wapenzi. Daniel alifurahi sana. Hakuamini kama alifanikiwa kunipata. Nyuma ya pazia hakujua nini kilichokuwa kikiendelea kati yangu na baba yake. Kitendo cha kumchanganya baba na mtoto kimapenzi hakika kilikuwa ni hatarishi sana. Sikutaka kumwambia lolote Daniel, nilimficha. Nilihofia mambo mengi ambayo yangeweza kunitokea. Niliendelea kuwa katika uhusiano wa kimapenzi kati ya baba na mtoto, huku kila mmoja kwa nafasi yake akikiri kunipenda kupita kawaida. Hakukuwa na mtu aliyejua kama ninawachanganya. Siku ziliendelea kukatika. Mzee Gideon alianza kuingiwa na wasiwasi juu yangu. Alihisi kuna mchezo mchafu ambao nilikuwa nikimchezea. Hakutaka kuamini jambo hilo hata kidogo. Alianza kufanya uchunguzi wake wa siri siri, na mwisho wa siku ndipo alipofanikiwa kugundua kwamba nilikuwa nikitembea na mtoto wake. Hilo lilimuumiza sana, alinilaumu mno. Naweza kusema siku hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona mwanaume mtu mzima akilia mbele yangu, huku sababu ikiwa ni mapenzi. Hakutaka kuamini kama yeye pamoja na mtoto wake walishiriki kufanya mapenzi na mimi. Mzee Gideon alipagawa, hakuamini kile kilichokuwa kikiendelea. Moyo wake ulimuuma mno. Aliponitazama alionekana kuwa mwenye hasira. Machozi yalikuwa yakimdondoka. Nilishindwa kuamua nini la kufanya, kwani mpaka kufikia muda huo nilikuwa tayari nimeshafanya makosa. Kwanza nilikuwa nikitembea na mume wa mtu kwa kujua. Pili niliwachanganya kimapenzi baba na mtoto. Nilishindwa kuvumilia kumwona mzee Gideon akiendelea kulia mbele yangu kama mtoto mdogo. Ilinibidi nimsimulie kila kitu kilichotokea kwa Daniel mpaka nikajikuta nikimkubalia. Na hatimaye tukawa wapenzi. Sikuacha kumwomba msamaha kwa kosa nililokuwa nimelifanya. Kweli nilikiri kukosea na nilihitaji kusamehewa muda huo. Baada ya kumsimulia kila kitu kilichotokea pamoja na kumwomba msamaha, mzee Gideon hakutaka kunielewa kabisa. Alinichukia mno. Alinifananisha na kahaba ambaye nilikuja kwenye familia yake kwa lengo la kuiangamiza. Hilo lilizidi kuniumiza mno. Kitendo cha mzee huyo kuniita kahaba ambaye nilikuja kuiangamiza familia yake hakika kiliniumiza mno. Moyo wangu ulijawa na maumivu makali. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuishi maisha ya visasi kila siku. Mzee Gideon alikuwa mtu wa kunitishia maisha, jambo lililosababisha moyo wangu kukosa amani. Sikuwa huru tena. Muda wote nilikuwa nikimfikiria mzee Gideon pamoja na vitisho alivyokuwa akinipa. Kuna kipindi nilitamani kumweleza mke wake Bi Margaret ukweli wa kile kilichokuwa kikiendelea, lakini unafikiri ningeanzia wapi? Ningeupata wapi ujasiri huo wa kumweleza kila kitu, na wakati hapo hapo tayari nilishamkosea kwa kitendo cha kutembea na mume wake. Hiyo iliendelea kubaki siri ya moyo wangu, siri iliyokuwa ikinitesa mno. Mzee Gideon hakuacha kushiriki kufanya mapenzi na mimi. Aliendelea kunitumia kimwili, lakini safari hii haikuwa kama hapo awali. Alibadilika na alikuwa akifanya mapenzi na mimi kama sehemu moja wapo ya starehe. Yaani alinigeuza kuwa kama kahaba wake. Alinitumia wakati alipohitaji kufanya mapenzi tu.
Hilo liliniumiza sana. Siwezi kusema ni maumivu kiasi gani niliyokuwa nayo katika moyo wangu katika kipindi hicho, lakini naweza kusema tamaa zangu za pesa ndizo zilizonipelekea nipitie wakati huu mgumu wa maisha. Hilo liliniumiza sana. Siwezi kusema ni maumivu kiasi gani niliyokuwa nayo katika moyo wangu, lakini naweza kusema tamaa zangu za pesa ndizo zilizonipelekea nipitie wakati huu mgumu wa maisha. Wala siwezi kumlaumu mtu yoyote. Daniel alikuwa ndiye mtu wa kwanza kuigundua tofauti yangu, japo Bi Margaret na kuniuliza kuhusu mabadiliko yangu, lakini nilimficha. Sikutaka kumueleza ukweli. Niambie nini kinachokusumbua mpenzi wangu? Aliniuliza Daniel huku akinibusu katika paji la uso. Hakuna kitu mpenzi, nilimjibu huku nikijiweka sawa kumuonyesha kwamba hakukuwa na tatizo lolote kwa wakati huo. Usiniambie hakuna kitu wakati nikikuangalia na kuona kabisa kuna kitu unanificha, aliniambia huku akinitazama kwa msisitizo. Kweli hakuna kitu mpenzi, siwezi kukuficha. Usinifiche tafadhali, naomba uniambie ukweli. Naogopa kukuambia Daniel. Unaogopa nini? Wewe niambie tu. Au una mimba? Hapana, bora ingekuwa mimba yako ningejua baba yake yupo. Ni nini sasa kinachokusumbua? Ni kuhusu baba yako. Baba yangu? Ndiyo Daniel. Amefanyaje tena? Aliniuliza Daniel, kisha ndipo hapo nikaanza kumsimulia kila kitu kilichotokea. Leo nikamwona akivuta pumzi ndefu na kuziachia kwa pupa. Kama ilivyokuwa kwa baba yake, na yeye pia hakutaka kuamini kitendo cha kuwachanganya kimapenzi. Kilimuumiza mno. Nilishangaza na maamuzi aliyoyachukua Daniel. Hakutaka kuendelea kushuhudia uchafu huo ukiendelea mbele yake. Alichoamua kukifanya ni kuniambia kwamba siku hiyo ndio ilikuwa mwanzo na mwisho wa mapenzi yetu. Hakutaka kusikia nikimuita jina la mpenzi tena. Niliumia sana baada ya Daniel kuchukua uamuzi huo. Mtu ambaye niliamini ndiye angeweza kuwa msaada wangu kwa wakati huo, na yeye hakutaka kunisikia. Alinichukia kupita maelezo. Maisha yalibadilika ndani ya nyumba hiyo. Kila siku nilikuwa mtu wa kumwomba Mungu aninusuru na mabaya ambayo yangeweza kunikuta. Hapakuwa na amani tena katika nyumba hiyo. Mzee Gideon na Daniel wote walikuwa wakinichukia. Hawakunitazama kwa macho ya wema tena. Nilionekana kuwa mbaya tena adui mkubwa ambaye walitaka kuniepuka. Vitisho havikuishia hapo. Mzee Gideon aliendelea kunitishia maisha. Wakati mwingine alikuwa akiniambia kwamba ni lazima niondoke katika nyumba hiyo nikiwa maiti ndani ya jeneza. Wakati yote haya yakiendelea, mke wake Bi Margaret alikuwa hafahamu lolote. Iliendelea kubaki siri ndani ya moyo wangu mpaka pale nilipoanza kukosa uvumilivu. Nilitishiwa sana vya kutosha. Sikuwa na amani tena katika moyo wangu. Uhuru wangu wote ulipotea. Nilikuwa nikiishi maisha kama ya mfungwa aliyetoroka gerezani. Wazo la kutoroka likanijia kichwani. Nilichokuwa nikikiwaza kwa wakati huo ni kutoroka na kwenda mbali. Sikuwa mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam tangu nilipoweza kufika kwa mara ya kwanza kutoka kijijini. Maisha yangu yote yalikuwa ni ya kukaa ndani. Labda siku moja moja za weekend niliweza kupata nafasi ya kupelekwa katika ufuko wa Coco ambapo haikuwa siifahamu. Nadhani unaweza ukaona ni kwa jinsi gani nilivyokuwa mgeni katika jiji hili. Wakati ambapo nilikuwa sifahamu mtaa hata mmoja, tayari nilikuwa nimejua na wazo la kutoroka. Unafikiri nilifanikiwa katika mpango huo? Jibu ni kwamba hapana, sikufanikiwa. Niliendelea kujiuliza maswali lukuki ambayo kiukweli yalizidi kuniumiza kichwa. Ni katika kipindi hicho ambacho kumbukumbu za nyumbani kwetu zikaanza kunijia. Nilipokumbuka mno nyumbani kwetu Mtwara. Nilitamani kuambiwa kwamba nilitakiwa kurudi nyumbani muda huo, lakini jambo hilo halikuweza kutokea hata mara moja. Nitaendelea kuishi maisha ya vitisho mpaka lini? Hili lilikuwa ni swali ambalo nilikuwa nikijiuliza usiku na mchana. Nilikosa kumsimulia maisha nilikuwa nikiyapitia katika nyumba hiyo. Baada ya kupita mwezi mmoja huku nikiendelea kuishi maisha ya vitisho, siku moja majira ya usiku Bi Margaret aliniita na kuniambia. Kisha ndipo hapo aliponiambia kwamba alifahamu kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Aligundua kwamba nilikuwa nikitembea na mume wake, jambo ambalo lilimuumiza sana. Mwajuma, msaada wangu wote niliokusaidia katika maisha yako, leo umeamua kunilipa kwa kutembea na mume wangu kweli? Aliniuliza. Muda huo machozi yalikuwa yakimbubujika mashavuni mwake. Hapana mama, nilisema, lakini kabla sijamaliza kuzungumza sentensi yangu alinikata kauli. Nilishtukia nikipigwa kofi moja zito shavuni. Wakati nikiendelea kugulia maumivu ya kofi hilo, hakuishia hapo. Alianza kunipiga kila sehemu ya mwili wangu huku akinilaani kwa kitendo nilichomfanyia.
Nilipata maumivu makali mno, wala siwezi kuyasimulia mahali hapa. Nililia sana. Niliomba kila aina ya msamaha, lakini sikuweza kuambulia msamaha wowote zaidi ya kipigo kikali. Nililipwa pesa yangu ya mshahara wa mwezi uliopita niliyokuwa nikidai, pamoja na mwezi huu ambao nililipwa nusu yake. Hakukuwa na mtu ambaye alinisaidia siku hiyo. Nilionekana kuwa mbaya kupita kawaida. Niligeuka kuwa adui. Kuna muda nikatamani nimwambie kila kitu kuhusu mume wake, lakini nilikosa muda huo. Tayari nilishafukuzwa na sikuhitaji tena kuwemo katika familia hiyo. Sikujua nilitakiwa kwenda wapi usiku huo. Nilipofikiria hilo nikazidi kuchanganyikiwa. Nilijutia mambo mengi mno, lakini kubwa nililojutia ni hili la kutembea na mume wa mtu. Tamaa yangu ya pesa iliniponza na kuniweka katika wakati mgumu wa maisha ambao sikutegemea kuupitia. Machozi yalikuwa yakinidondoka muda wote. Njiani nilipishana na watu ambao walionekana kuwa biza ya mambo yao. Baadhi yao walinishangaa kutokana na muonekano niliokuwa nao. Ulitosha kabisa kunielezea kuwa nilifukuzwa na muda huo nilikuwa katika safari nisiyoifahamu mwisho wake. Nilitembea umbali mrefu sana na mwisho nilichoka. Sikuwa nikifahamu sehemu hiyo au nililokuwepo aje. Kwa mbali niliona wanaume wawili wakinifuata. Mwanzo sikutaka kuogopa kitu, kwani kulikuwepo na watu wengi. Nilipopishana nao hivyo niliamini kuwa salama, lakini nilipofika eneo hilo nilishangaa nikiwa peke yangu. Hakukuwa na mtu niliyepishana naye zaidi yangu na hao wanaume wawili waliokuwa wakinifuata. Nilianza kuingiwa na wasiwasi, wanaume hao wakazidi kukazana. Moyo wangu ukalipuka paa, hofu ikazidi kunitawala. Mapigo ya moyo yakaanza kunienda mbio. Habari yako binti? Alinisalimia mwanaume mmoja, huku yule mwingine nikimuona akiangalia huku na kule. Nzuri, nilijibu huku nikitetemeka kwa uoga. Mbona unaogopa? Usiogope, sisi ni watu wawili, ni watu wazuri. Unaitwa nani? Aliuliza yule mwanaume mwingine. Naitwa Mwajuma, nilimjibu kwa sauti ya uoga. Walitazamana kisha wakapeana ishara fulani. Sikujua walimaanisha nini katika ishara hiyo, ila nikashangaa wakinisogelea ghafla. Yule mwanaume wa kwanza akanirukia na kunikaba. Nilishtukia nikipigwa na ubapa wa panga kwenye paji na kuambiwa nisipige kelele, na endapo kama nikikiuka agizo hilo wangeweza kuniua. Niliogopa mno. Nilibaki nikiugulia maumivu ya ubapa wa panga pamoja na kabali nilikuwa nimepigwa. Yule mwanaume mwingine alianza kunisachi, akachukua simu, pesa pamoja na ile begi langu la nguo. Alipojidhihirisha kuwa alifanikiwa kuchukua kila kitu changu, alimpa ishara mwenzake na ndipo hapo alipoweza kuniachia. Sasa sikia wewe fala, ukipiga kelele tunakuua. Kaa kimya hivyo hivyo, aliniambia, kisha akanitukana tusi la nguoni. Nikabaki kimya huku nikiendelea kuugulia maumivu niliyoyapata. Wale wanaume wakakimbia eneo hilo. Wakati nikiendelea kuugulia maumivu huku nikiwa sijui nini nifanye, mara akatokea mwanaume mmoja ambapo aliponiona akanifuata na kuniuliza nilikuwa na tatizo gani. Nimeibiwa kakaangu, wameniibia, nimwambia huku nikionekana kuchanganyikiwa. Hebu subiri kwanza, kina nani hawa wamekuibia? Aliniuliza huku akijaribu kunituliza. Siwajui, siwajui kakangu, wameniibia, nilimjibu huku nikianza kulia kwa sauti kubwa. Usilie sasa, niambie kwanza unatokea wapi na unaitwa nani? Naitwa Mwajuma, nimetokea huko nilipokuwa nafanya kazi za ndani, nilimjibu. Wapi huko? Kijitonyama. Sasa huku umekuja kufanyaje? Wapi? Kwani unajua hapa upo wapi? Hapana, sijui kakaangu, mimi ni mgeni. Kwani hapa ni wapi? Tandale, alinijibu kisha akaanza kunionea huruma. Hakuishia hapo, aliendelea kunioji. Umesema umetokea Kijitonyama? Ndiyo. Kwa nini sasa wamekuruhusu kuja sehemu kama hii tena usiku? Hapana, nimefukuzwa, nilimjibu kisha akaonekana kunihurumia zaidi. Mpaka kufika muda huo nilikuwa bado sijalifahamu jina lake. Alinitazama kama niliumia, lakini hakukuwa na majeraha niliyoyapata zaidi ya kuugulia maumivu ya ndani kwa ndani. Hakutaka kuona nikiendelea kubaki eneo hilo, kwani aliniambia mtaa huo palikuwa na vibaka wengi sana. Hakuishia hapo, alizidi kunipa sifa mbaya za mtaa huo. Hivyo kitendo cha mimi kuendelea kuwepo mahali hapo kingeweza kunihatarishia maisha yangu. Baada ya kusikia kuwa nilifukuzwa na sikuwa na mahali pa kwenda usiku huo, alihitaji kunisaidia. Aliniambia alikuwa akiishi peke yake, hivyo kama nisingejali anichukue na kwenda naye kwake usiku huo. Kiukweli sikuweza kumkubalia kirahisi. Nilihofia mambo mengi mabaya ambayo angeweza kunifanyia, lakini baada ya kunihakikishia kuwa ningekuwa salama na kuniondoa hofu, ilinibidi nimkubalie. Akanichukua na kunipeleka mpaka kwake. Kilikuwa ni chumba kimoja. Nilipofika nilifikiri ni jinsi gani ambavyo ningeweza kulala humo, lakini hilo lilikuwa tatizo. Yule mwanaume aliniambia kuwa nilitakiwa kulala kitandani na yeye angelala chini.
na maisha yangeendelea hivyo. Ngoja nikwambie kitu msichana mwenzangu, kijana mwenzangu unayesoma simulizi hii. Unajua kwenye haya maisha unaweza ukakutana na vikwazo vingi, lakini baadhi ya watu wanaokutazama wakakuchukulia kuwa haya yote unayopitia ni haki yako. Wengine wanaweza kwenda mbali zaidi na kukutukana na kukulaumu kwa ujinga uliofanya. Yote haya yanaweza yakatokea katika maisha, na kitu unachotakiwa kukifanya ni kujua ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kupambana nayo, na si muda wa kujilaumu na kuona kama wewe ni mkosaji mbele za Mungu wako na hautakiwi kusamehewa. Kwa nini nakwambia haya? Ni kwa sababu ya makosa niliyoyafanya katika maisha yangu. Ujinga niliofanya, sitaki urudie makosa yangu. Sitaki urudie kufanya ujinga wangu tena. Nataka ujifunze kitu kupitia simulizi. Angalia kwa muda ambao niliweza kukutana na mwanaume huyo ambaye hata sikuwa nikilifahamu jina lake tayari. Nilimwamini, nilikubali msaada wake bila kufuata taratibu zozote za kisheria. Nikajikuta nikiingia ndani kwake na maisha yakaanzia hapo. Mwanzoni alionyesha moyo wa kunisaidia kweli, aliguswa na tukio langu la kufukuzwa. Maisha yalianzia hapo. Kila siku mwanaume huyo aliniaga kwenda kazini. Aligeuka kuwa msaada mkubwa sana kwangu. Alinihudumia kwa kila kitu nilichokuwa nikikihitaji. Aliyabadilisha maisha yangu. Ama kwa hakika penzi ni kikohozi kama wasemavyo wahenga. Baada ya kupita siku kadhaa, nikajikuta nikiwa katika mahusiano na mwanaume huyo ambaye tayari nilifanikiwa kulijua jina lake. Nakumbuka alijitambulisha kwa jina la Oscar, na ni katika penzi hilo ambalo lilienda kunipa funzo lingine jipya la maisha yangu. Nilijikuta nikizama kwenye dimbwi la kimapenzi na Oscar. Huyu alikuwa ni mpiga picha. Alikuwa akimiliki studio yake ya picha iliyokuwepo Sinza, Palestina. Kimuonekano alikuwa ni kijana mtanashati. Kiukweli nilitokea kumpenda kwa moyo wangu wote. Kipindi nipo katika mahusiano naye nilisahau shida na matatizo yote niliyokuwa nayo katika maisha yangu. Sikutaka kukumbuka kitu chochote kilichonitokea nyuma. Oscar alinipenda sana. Ahadi zake za kunioa ndizo zilizonifanya nikazidi kumwamini maradufu. Bila kujali nikamkabidhi mwili wangu ambao aliutumia autakavyo. Maisha yalibadilika kwa kiasi fulani. Nilikuwa nikiishi maisha yenye furaha. Oscar aliendelea kunijali. Alinipa matunzo pamoja na mapenzi motomoto. Kiukweli wazo la kurudi nyumbani kichwani mwangu halikuwepo kabisa kwa wakati huo. Niliona ni jambo gumu mno kurudi katika maisha ya kimaskini nilizaliwa katika familia yetu. Nilikuwa nikiishi maisha ya furaha yaliyogubikwa na amani tele. Sasa kwa nini nikumbuke maisha ya kimaskini ya nyumbani kwetu? Hilo lilikuwa ni jambo gumu mno kutokea. Siku ziliendelea kukatika huku penzi likizidi kupamba moto. Oscar aliendelea na kazi yake ya upigaji picha. Muda mwingi tumia katika kazi hiyo. Mwanzoni sikuwa na wasiwasi wowote, niliamini katika mapenzi ya dhati pamoja na kazi yake. Sikutaka kumwazia vibaya. Baada ya kupitia mwezi mmoja, nilianza kusikia maneno ya chini chini kutoka kwa majirani. Zoea. Waliniambia kuwa Oscar alikuwa ni mume wa mtu na kipindi hicho mke wake alikuwa amesafiri. Nilipoyasikia maneno hayo sikutaka kuamini hata kidogo. Nilihisi walipanga kutugombanisha, hivyo sikutaka kuyapa uzito maneno yao. Maisha yaliendelea huku kila siku maneno yao yakiwa ni yale yale. Mwanzoni nilionekana kuyapuuzia, lakini nilipoona yamezidi ilinibidi nimuulize Oscar. Nani kakwambia maneno hayo? Aliniuliza huku akionekana kukumbwa na mshangao. Kuna watu wameniambia, nilimjibu. Nilikwambia usipende kuamini kila unachoambiwa, aliniambia Oscar. Kiukweli ilikuwa ni vigumu kuamini kama Oscar alikuwa akinidanganya. Alionekana kumaanisha kila kitu alichokuwa akikizungumza. Hakutaka kuona nikiendelea kuyasikiliza maneno ya watu ambayo yangeweza kuvuruga amani ya mapenzi yetu. Hilo lilizidi kunifanya nimwamini sana Oscar kupita maelezo. Hata pale nilipokuwa nikihatarishwa na watu sikutaka kuwasikiliza. Niliwaona ni binadamu wenye nia mbaya kwangu, hawakupenda mafanikio yangu. Binti, utajiingiza katika matatizo. Huyo unaishi naye ni mume wa mtu, aliniambia mama mmoja niliyemfahamu kwa jina la Mama Musa. Si kweli, nilimwambia huku nikiamini hakuwa na ukweli wowote. Shauri yako binti, unachokitafuta utakipata tu, aliniambia huku akionekana kunionea huruma. Bado sikutaka kuamini maneno yao. Niliendelea kuwa katika mahusiano na Oscar. Miezi iliendelea kukatika, hatimaye mwaka huo ukapita.
Ulipoingia mwaka 2011 mwezi wa kwanza ndipo nilipofanikiwa kubeba ujauzito wa Oscar. Nilifurahi sana baada ya kubeba ujauzito huo. Niliamini huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza maisha mapya ya familia, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na mawazo yangu. Oscar alibadilika ghafla. Baada ya kumpa taarifa hizo za ujauzito, hakuwa Oscar yule nilikuwa nikimfahamu. Hakutaka kuamini kama nilikuwa nimebeba ujauzito wake. Hilo lilizidi kumchanganya sana. Nilishindwa kuelewa ni nini kilichokuwa kikiendelea. Nilishangazwa na mabadiliko yake, na hata nilipomuuliza nilishangaa akinigombeza na kunitolea maneno makali. Nilihisi kuchanganyikiwa. Sikutaka kuamini kama Oscar aliukataa ujauzito wake. Hilo lilizidi kuniumiza sana. Nilishindwa kuvumilia, machozi yangu yakaanza kunidondoka mfululizo. Wakati nilipokuwa katika maumivu ya kukataliwa ujauzito, ndipo hapo hapo nilipoanza kupokea maumivu mengine nisiyotarajia kutoka kwenye moyo wangu. Oscar aliamua kunieleza ukweli wa maisha yake. Aliniambia ni mume wa mtu na kipindi hicho mke wake ndio alikuwa akikaribia kurudi kutoka safarini. Nilihisi kuchanganyikiwa baada ya kusikia maneno hayo. Nilikumbuka yale maneno niliyowahi kuambiwa na baadhi ya majirani, lakini sikutaka kuyasikiliza kwa kiburi changu. Mapenzi hatimaye yakaniingiza katika dunia ya maumivu na machozi. Sikujua nilitakiwa kulia na nani, kwani kama kuonywa nilionywa sana, lakini sikutaka kusikia. Kwa hiyo unaamuaje? Nilimuuliza. Kuhusu nini? Huu ujauzito wako, Mwajuma, wewe ni chizi mpumbavu, mshenzi au fala, hujielewi kabisa. Hivi unahisi ninaweza kuwa baba wa huo ujauzito wako? Nenda katafute baba halali, lakini sio mimi. Aliniambia Oscar, maneno yaliyonifanya nitokwe na machozi. Nilishindwa kuzungumza, niliendelea kulia. Kama ni makosa tayari nilikuwa nimeshayafanya. Kitendo cha kuishi na mwanaume bila ndoa, nikamwamini pasipo kutegemea kama mwisho wa siku ningeweza kuvuna maumivu. Hakika lilikuwa ni kosa kubwa mno nililolifanya. Hatimaye Oscar aliweza kunifukuza, nikaanza kuishi maisha ya kutangatanga mitaani. Sikuwa na ndugu wala rafiki kusema labda ningeenda kumuomba hifadhi kwa muda. Nilikuwa ni mimi na ujauzito wangu pekee. Maisha yangu yalikuwa ni ya kutangatanga mitaani huku nikiomba msaada wa pesa, na wakati mwingine nilikuwa nikienda kwa mama ntilie kuomba chakula. Usiku ulipoingia nilikuwa nikilala nje. Kiufupi hayo ndio yalikuwa maisha yangu tangu nilipoweza kufukuzwa na Oscar. Mwanzoni niliona ugumu kuishi maisha hayo, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, nilijikuta nikizoea na kuona ni maisha ambayo ni ya kawaida kuishi. Siku moja nilikutana na msichana mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Savela. Aliponiona alihitaji kunisaidia. Nilipojitambulisha, Savela alianza kunisifia. Nikashangazwa na sifa zake, yaani iliwezekana vipi msichana mwenzangu kama yeye akaanza kunisifia kama mwanaume? Hilo lilinifanya nianze kuogopa. Nilihisi Savela hakuwa mtu mwema kwangu. Nilipokuwa nikimwangalia nikatamani anipe pesa kisha niondoke zangu. Baada ya Savela kunihoji na kugundua mengi yaliyokuwa yamenitokea, alihitaji kunisaidia. Nilisita kuchukua maamuzi ya haraka, lakini baada ya kujifikiria maisha ambayo tayari nilikuwa nikiishi, nilijikuta nikikubali tena bila kipingamizi chochote. Alinichukua na kunipeleka mpaka nyumbani kwake alipokuwa akiishi maeneo ya Tegeta. Kwa muonekano nyumba yake jinsi ilivyokuwa ikionekana, ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba Savela ndiye ambaye alikuwa mmiliki wa nyumba hiyo. Hakufanania kabisa. Hapa ni kwako? Nilijikuta nikiropoka na kumuuliza. Ndiyo, hiyo ni nyumba yangu, alinijibu huku akionekana kuwa kama kawaida. Hakujali lolote. Hongera, ni nyumba nzuri sana, nilimwambia huku macho yangu yakiendelea kutazama sehemu za nyumba hiyo. Unaishi na nani? Peke yangu. Ilionekana kuwa ni nyumba kubwa iliyokuwa na vyombo vingi sana. Kitendo cha Savela kuniambia kuwa akiishi peke yake kilinishangaza sana. Sikutaka kuamini, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Siku hiyo ikapita huku nikiwa nimeshapata bahati ya kufadhiliwa na Savela, ambaye alionekana kuwa na moyo wa kipekee sana. Hapa ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa mchafu sana, sikuwa na nguo zaidi ya niliyokuwa nimeivaa. Siku iliyofuata Savela aliamua kunipeleka kwenye duka la nguo maeneo ya Kinondoni. Tulipofika huko alininunulia nguo. Alinipeleka saluni ambapo huko nikazidi kupendezeshwa. Ndani ya masaa kadhaa nilikuwa nimebadilika. Sikuwa Mwajuma yule mchafu ambaye nilishindia nguo moja. Kwa nini unayafanya yote haya? Nilimuuliza. Usijali Mwajuma, nafanya haya kama msaada wangu kwako. Najua umepitia magumu mangapi. Sitaki kuona ukirudi kule wakati wewe bado ni msichana mrembo, unavutia. Wasichana wenzako kama wewe mjini hawafi njaa, wanafanikiwa kiulaini.
Aliniambia maneno ambayo yaliniacha njia panda. Unamaanisha nini? Usijali, muda ukifika utajua namaanisha nini. Na wewe upendi kuona ukiwa na maisha mazuri, ukamiliki nyumba ya kifahari, ukamiliki gari ya gharama, ukawa mfanyabiashara mkubwa sana hapa mjini. Yaani kila mtu atakuwa anakuzungumzia wewe tu, hutaki? Napenda, ila basi kila kitu kinawezekana. Mimi binafsi nimewahi kuishi maisha kama yako, kuwa na mtu wa kunisaidia, yaani kama sio mimi mwenyewe kujitambua, sijui leo hii ningekuwa wapi. Alisema Savela kisha akaendelea kuzungumza. Umeiona ile nyumba yangu ya Tegeta? Nimeinunua juzi tu. Nafanya biashara inayoniingizia pesa nyingi mno. Sijasoma lakini nimeweza kufanya vitu vikubwa ambavyo wasomi wameshindwa kuvifanya. Aliniambia Savela. Kwa muda ambao Savela aliutumia kuzungumza na mimi, tayari alikuwa ameipandikiza mbegu ya tamaa ya mafanikio ndani yangu. Alijua kunishawishi, alijua kuzungumza, yani maneno yake yalitosha kunifanya nitamani kujua ni biashara gani hiyo ambayo alikuwa akiifanya. Siku ziliendelea kukatika huku ujauzito wangu ukiendelea kukua. Mwanzoni nilimficha Savela hali niliyokuwa nayo, lakini kama unavyojua mimba haiwezi kufichika. Mwisho wa siku alifahamu kila kitu. Hakuonekana kuchukia baada ya kufahamu ukweli ambao nilimficha hapo awali. Alinikumbusha kuhusu msaada ambao aliamua kunipa. Ulikuwa ni wa lengo la kufanya biashara. Ilibidi nimuulize anidokeze, na ndipo hapo ambapo alianza kuniambia ukweli. Aliniambia biashara hiyo ilikuwa ni ya uchangudoa, yaani ilitakiwa nijiuze ili niweze kupata pesa. Alienda mbali zaidi na kuniambia kuwa mafanikio yake yote yalisababishwa na biashara hiyo ya uchangudoa. Nilihisi mwili wote ukipigwa na ganzi baada ya kuyasikia hayo. Sikutaka kuamini hata kidogo. Kuna muda nilidhani labda alinitania, lakini hakukuwa na utani kati yangu na yake. Baba wa huo ujauzito ni nani? Ni Oscar. Anajua? Ndiyo, ila alinifukuza, aliukataa. Sawa. Kazi hii ya uchangudoa ujauzito hautakiwi. Utakupotezea wateja, aliniambia Savela. Kimaskini, pamoja na kukutana changamoto zote mpaka kufikia hatua ya kukutana na Savela, bado nilikuwa mwenye tamaa. Tamaa ya utajiri ilikwisha niingia. Kila nilipokuwa nikimwangalia Savela pamoja na mafanikio aliyokuwa nayo katika maisha yake, sikutaka kuamini kama biashara hiyo ya uchangudoa ndio iliyomleta mafanikio yote hayo. Kuna muda nilikataa, lakini mwisho wa siku nilijikuta nikiamini. Kwa kuwa nilikuwa tayari kufanya lolote, Savela alinishauri niende hospitali nikautoa ujauzito niliokuwa nao, kwa madai kuwa ungeniharibia soko la biashara yangu ya uchangudoa. Hilo halikuwa tatizo hata kidogo. Mipango ikaandaliwa, kisha nikaenda kwenye hospitali moja ya binafsi maarufu sana hapa mjini. Sitaweza kuitaja kwa sababu za kibiashara. Nilifanikiwa kuutoa ujauzito wa miezi 3. Hilo lilimfurahisha Savela mno. Aliniambia huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kutengeneza pesa na kuwa mwenye mafanikio kama alivyokuwa nayo yeye. Kichwa changu kilikuwa kikifikiria mabilioni ya pesa, nyumba za kifahari pamoja na biashara ambazo ningeweza kuzifungua kipindi ambacho ningefanikiwa katika biashara hiyo ya kichangudoa. Hakukuwa kuna kitu ambacho nilikuwa nikikitamani kama kuwa na maisha mazuri. Niliutamani sana utajiri. Nilipokuwa nikimsikia mtu akipiga stori za pesa, nilihisi kusisimka mwili. Kipindi hicho biashara niliyoambiwa kuwa ingeweza kunipa utajiri wa haraka ilikuwa ni ya uchangudoa. Yaani nilitakiwa kujiuza kwa wanaume ambao wangenilipa na mwisho wa siku maisha yangu yangeweza kubadilika. Mwanzoni biashara hiyo ya uchangudoa haikuniingia akilini. Niliogopa kuifanya, lakini Savela aliendelea kunishawishi. Siku moja majira ya usiku alinipeleka Sinza kwenye klabu moja maarufu sana, Ambience. Ilikuwa ni sehemu maarufu kwa wasichana kufanya biashara hiyo ya uchangudoa. Macho yangu hayakutulia sehemu moja, nilikuwa nikiyashangaa mazingira niliyokutana nayo mahali hapo. Wakati huo tulikuwa tumejaa nje ya baa hiyo, upande ambao niliweza kuiona barabara ya Shekilango. Unashangaa nini? Aliniuliza Savela. Wakati huo alikuwa ameagiza pombe kwa mhudumu aliyekuja kutusikiliza. Hakuna kitu. Mhudumu huyo akanigeukia na kuniuliza kuwa nilihitaji kwa muda huo nini nilihitaji kwa muda huo. Sikuwa ni mtumiaji wa kilevi chochote, nilimwagiza soda. Jibu hilo likamshangaza sana Savela, akazidi kuniona nilikuwa na mshamba sana. Hutumii pombe? Aliniuliza. Muda huo yule mhudumu alikuwa tayari ameenda kuleta vinywaji. Ndiyo, situmii. Kwa nini? Sijazoea. Baada ya dakika kama 3 yule mhudumu aliweza kurudi na vinywaji. Alipomaliza kutuhudumia nikashangaa akimsogelea Savela akamnong'oneza kitu. Nikamwona Savela akitabasamu. Sikufahamu kwa muda huo ni nini kilichokuwa kikiendelea. Nilianza kuinywa soda yangu taratibu huku nikiendelea kuishangaa mazingira ya sehemu hiyo.
Kwa mbali niliona wasichana watatu waliokuwa wamevalia mavazi yaliyoacha mwili wao kuwa wazi. Walikuwa wakikimbilia gari lililokuja na kupaki eneo hilo la baa. Walikuwa wakigombaniana, kila mmoja alihitaji kuwa karibu na kioo ambacho kilifunguliwa na dereva wa gari hilo. Baada ya sekunde chache wasichana wawili wakaondoka na kubaki msichana mmoja. Mazingira niliyoyaona yalitafsiri wazi kulikuwa na biashara ya uchangudoa iliyokuwa inafanyika. Kuna muda yule msichana nilimuona akiwa anajigeuza sehemu za nyuma ya maumbile yake. Haikuchukua muda msichana yule akaingia ndani ya gari kisha likawashwa na kuondoka. Mwajuma, aliniita Savela baada ya yule mhudumu kuondoka. Be, umemwona huyu mhudumu? Ndio nimemuona. Kwani amefanya nini? Kuna mtu amemwagiza aje kuniambia kuwa ananiita. Mtu gani? Ni mwanaume. Subiri nikaongee naye, aliniambia, kisha akainuka na kwenda kwenye meza aliyokuwa jirani kidogo na sisi. Katika meza hiyo alikuwa amekaa mwanaume mmoja ambaye alionekana kuwa na mwili wa miraba minne. Pembeni yake alikaa msichana mmoja ambaye alionekana kuwa na mavazi yaliyomweka nusu uchi. Savela alipofika katika meza hiyo nikamwona akikumbatana na yule mwanaume. Walionekana kama ni watu wanaofahamiana muda mrefu, hivyo sikutaka kujaji sana. Niliendelea kunywa soda yangu huku nikiwa sina wasiwasi wowote. Bado niliendelea kuwashuhudia wasichana wakifanya biashara ya uchangudoa. Biashara ilikuwa ikifanyika wazi wazi, wala hakukuwa na mtu alionekana kuogopa au kushangaa. Ilionekana kuwa ni biashara ya kawaida ambayo watu walizoea kuiona. Nilibaki peke yangu katika meza hiyo mpaka pale ambapo Savela alirudi. Aliniambia kuwa nilitakiwa kwenda kukaa naye meza moja na yule mwanaume aliyekuwa akizungumza naye. Nilimkubalia kisha nikaenda kukaa naye katika meza ya mwanaume huyo. Yule msichana niliyemuona mwanzo akiwa amekaa na mwanaume huyo akainuka na kutupisha. Alafu nikamwona akimpa ishara fulani Savela ambayo nilishindwa kuielewa maana yake. Mwajuma, huyu anaitwa Ibra, the big boss. Ibra, huyu anaitwa Mwajuma, ni msichana wangu na yeye ndio anaianza hii kazi. Alinitambulisha kwa mwanaume huyo ambaye nilishikana naye mikono. Okay, anaonekana kuwa mrembo sana aisee. Nahisi hata yale mambo yetu yatakuwa mazuri, alisema Ibra huku akitabasamu. Ndio hapo ni wewe tusema kingine, alisema Savela, kisha Ibra akanitazama. Savela akaniambia nisimame, nikafanya kama alivyoniambia. Unajua huwa sipendi kujisifia sana, lakini kwenye ukweli acha niwaambie, nilikuwa nina chura. Nadhani ninaposema nilikuwa nina chura mmeshanielewa nini nilichokuwa namaanisha. Nilikuwa nina kila sifa zinazoweza kumteka mwanaume rijali. Ibra aliponiona alizidi kupagawa, alikosa neno la kuzungumza kwa wakati huo. Muda wote huo macho yake yalikuwa yakiangalia chura yangu. Mimi nilikwambia chombo si cha nchi hii, alisema Savela huku akitabasamu. Alimmiminia pombe kwenye glasi kisha akanywa. Do, hiki chombo si mchezo, ni balaa, alisema Ibra. Wakati huo tayari nirudi kukaa. Mazungumzo hayo yalikuwa yakizungumzwa mahali hapo yalikuwa ni ya kibiashara. Ibra muda wote alikuwa akinitazama. Nilitakiwa kufanya biashara ya uchangudoa, fanya hivyo. Kila kitu kilichokuwa kikiendelea nilikubaliana nacho bila wasiwasi wowote. Niliamini ilikuwa ni biashara ambayo ingeweza kunipa utajiri wa haraka. Kwa hiyo mnakula nini? Aliuliza Ibra. Wakati huo alimuita mhudumu akawa anasubiria oda yetu. Mimi niletee mchemsho wa ndizi na nyama, alisema Savela. Mimi niletee chochote tu, nilijibu jibu ambalo liliwafanya wote wakacheka. Hakuna chakula hicho, wewe sema unataka chakula gani? Basi niletee chipsi. Chipsi nini? Kuna mayai, kuku, mishikaki au kavu? Chipsi mayai, nilimjibu, kisha akamgeukia Ibra na kumuuliza huduma ya chakula ambacho alihitaji. Hapana, nipo sawa aisee, wewe wahudumie hawa warembo tu usijali, alijibu, kisha yule mhudumu akaondoka. Baada ya dakika kadhaa alirudi na vyakula tulivyomwagiza. Tulianza kula huku stori za hapa na pale zikiendelea. Savela aliniambia siku hiyo nilitakiwa kwenda kulala na Ibra. Kiukweli kile nilipokuwa nikimwangalia Ibra jinsi alivyokuwa akionekana, alafu nilipokumbuka kuwa usiku huo nilitakiwa kwenda kulala naye, nilihisi kuingiwa na uoga. Hutakiwi kuogopa kitu Mwajuma, alafu tafadhali naomba usiniangushe, aliniambia Savela. Sawa dada, siwezi kukuangusha, nilimwambia, kisha tukaendelea kula mpaka pale ambapo tulimaliza. Ibra akalipa bili ya chakula. Kwa hiyo nini kinachofuata? Aliuliza Ibra huku akimtazama Savela. Hapo hapo nikamwona Savela akinipa ishara ya kuniambia niondoke na Ibra. Nitamrudisha asubuhi, alisema Ibra, kisha akanishika mkono tukaanza kuondoka. Sawa, hakuna shida. Tulifika mpaka alipokuwa amepaki gari lake, tukapanda kisha tukaondoka.
Safari yetu iliishia nje ya hoteli moja ya kifahari iliyokuwepo maeneo ya Sinza Makaburini. Hatukutembea umbali mrefu sana kutokea Sinza Afrika sana. Ulikuwa ni mwendo kama wa dakika 15 hivi, tukawa tayari tumeshafika katika hoteli hiyo. Ibra hakutaka kupoteza muda. Alichukua chumba na baada ya muda mfupi tukaingia ndani ya chumba hicho. Kila nilipokuwa nikimtazama Ibra nilikuwa nikiogopa. Niliingiwa na wasiwasi. Nilitamani masaa yakimbie ili niondoke mahali hapo. Tulipokuwa ndani ya chumba cha hoteli hiyo hakukuwa na stori nyingine alizoziongea Ibra zaidi ya mapenzi. Umbo langu lilionekana kumchanganya kupita kawaida. Muda wote alikuwa akinisifia. Umewahi kulala na wanaume wangapi katika maisha yako? Aliniuliza. Watatu tu, nilimjibu. Kumbe mtoto bado mbichi kabisa, aliniuliza. Ndiyo. Leo nataka uniliwaze, nataka unipe mapenzi mpaka nimsahau mke wangu huko alipo, aliniambia huku akitabasamu. Kumbe una mke? Nilimuuliza kwa mshangao. Ndiyo, nina mke lakini naishi kama sina mke. Kivipi? Amepooza, hivyo naishi naye kama sanamu tu, siwezi kufanya lolote lile, aliniambia huku akiniomba tusiyazungumzie hayo. Ibra hakutaka kupoteza muda. Alianza kunipapasa huku akijaribu. Alinionyesha utundu aliokuwa nao wa kunifundisha hesabu za magazi juto. Nilisisimka mwili. Hata hivyo sikutaka kubaki kuwa kama mwanafunzi wakati somo lenyewe nilikuwa nalifahamu. Tena zaidi yake, nilikuwa nikifahamu mbinu na mahesabu yote ya kitandani. Hakukuwa na kitu kigeni kwangu. Siku hiyo haikuwa ndio mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi. Kila kitu nilichokuwa nikikifanya kilimshangaza sana Ibra. Hakutaka kuamini kama nilifahamu mambo yote yale. Nisingependa kusimulia kila kitu nilichokuwa nikifanya usiku huo kwa sababu ya kuheshimu sheria za kimtandao. Ila nataka mfahamu kuwa siku hiyo nilifanikiwa kufanya mapenzi na Ibra tena kwa 100%. Asubuhi ya siku iliyofuata tuliamka kisha tukaenda kuoga kwa pamoja. Tulipomaliza tulijiandaa tayari kwa kuondoka. Umenifurahisha sana mrembo. Umenipa mapenzi ambayo sijawahi kupewa hapo kabla. Hivi nani aliyekufundisha? Aliniuliza. Hakuna mtu aliyenifundisha kufanya mapenzi, nilimjibu kwa kujiamini. Nilishangaa akitoa kiasi cha pesa kama 250,000 hivi kisha akanipa. Nilipokea na kumshukuru. Hutakiwi kusema asante, hiyo ni haki yako, aliniambia huku akikenua. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kulala na wanaume tofauti tofauti. Kila siku nilikuwa nikifanya nao mapenzi na walikuwa wakinilipa vizuri. Katika kipindi hicho biashara ya changudoa ilionekana kuwa nzuri kwa kiasi fulani. Ilikuwa ikinipa faida kubwa na ilikuwa ni jambo gumu kuiacha biashara hiyo, kwani tayari ilikuwa ni sehemu moja hapo ya maisha yangu. Kila kitu nilichokuwa nikikifanya kuanzia na biashara tangu alipoweza kunisaidia na biashara ya uchangudoa. Jambo ambalo wengi wenu hamlifahamu kuhusu hii biashara ya uchangudoa, ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Kuna wakati unaweza ukapata hasara au faida. Hakuna kipindi kigumu ambacho biashara inakuwa ngumu kufanyika kama kipindi cha hedhi. Pale tunapokuwa katika siku zetu, tunapata maumivu makali sana. Kila msichana anayejihusisha na biashara hii ya uchangudoa sikufichi, kitu ambacho tunakichukia ni kwenda hedhi kila mwezi. Kipindi hicho biashara inakuwa ngumu kufanyika, maisha yanabadilika, na ndio kipindi ambacho huwa tunasaidiana mpaka pale tunapokuwa sawa biashara na kuendelea kama kawaida. Nilikuwa nikifanya mapenzi na wanaume wanne na wakati mwingine nilikuwa nikifanya mapenzi na wanaume 6 kwa siku. Walikuwa wakinilipa vizuri. Kwa siku nilikuwa si chini ya 150,000. Biashara ya siku hiyo ikiwa nzuri zaidi nilikuwa naingiza 200,000. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu kwa wakati huo. Sikujali nililala na wanaume wa aina gani, mwenye umri upi, ama mwembamba, mnene, mfupi au mrefu. Yoyote aliyejitokeza mwenye pesa nilienda kulala naye bila kujali lolote. Nilihakikisha nafanya naye mapenzi kama sikutakiwa kufanya tena katika maisha yangu. Nilitengeneza kiasi kikubwa cha pesa tena ndani ya muda mfupi. Savela alionekana kukubuu katika biashara ya uchangodoa. Kipindi ambacho nilikuwa nikienda Sinza kujiuza, yeye alibaki nyumbani. Wanaume walikuwa wakimfuata. Sikutaka kuendelea kuishi nyumba moja na Savela kwa kuwa nilifanikiwa kutengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa. Nilipanga kupanga nyumba yangu. Nilipomwambia Savela kuhusu mipango hiyo alionekana kufurahi. Alinipongeza kwa hatua nzuri ambayo nilikuwa nimeifikia. Kwa hiyo umepanga kuishi wapi? Sinza, nilimjibu. Sawa. Baada ya siku kadhaa kupita nilitafuta dalali wa nyumba ambaye nilimuelezea nyumba niliyokuwa nikihitaji. Dalali alionekana kuifahamu Sinza kiundani.
Baada ya kuna muda mfupi akaniambia nyumba itakuwepo tena, kama ningezembea kuna mtu mwingine alikuwa akihitaji. Sinza kwa Remi. Alinijibu, ni nzuri na inaendana na mimi? Ndiyo, tena itaendana na hadhi yako. Sikutaka kupoteza muda. Nilienda naye mpaka kwenye nyumba hiyo ili nione kama kweli yale aliyokuwa akinieleza kuhusu nyumba hiyo yalifanana. Kweli bana, nilipofika nilikuta kila kitu nilichokuwa nikihitaji katika nyumba. Ilikuwa ni nyumba nzuri ya vyumba vitatu, sebule, chumba, jiko pamoja na choo. Umeipenda? Ndiyo, nimeipenda, ni nyumba nzuri. Baada ya makubaliano ya dalali, alinikutanisha na mama mwenye nyumba hiyo aliyejulikana kama Bi Latifa. Nilipokutana naye alinieleza kila kitu kuhusu nyumba yake. Haikuwa na tatizo lolote na aliniambia angenipangishia kwa shilingi 250,000 kila mwezi. 250,000? Nilimuuliza. Ndiyo, tena nimekupunguzia baada ya kuuona. Nilikuwa naipangisha kwa 300,000 au Jafari hujamwambia? Kwa kuwa nilikuwa na shida na uhitaji mkubwa wa nyumba kwa wakati huo, sikutaka kuweka longolongo. Nilichoamua kukifanya ni kuingia mkataba na Bi Latifa. Nilimlipa kiasi cha 1,500,000 kodi ya miezi 6 kama mkataba alivyokuwa ukisema. Bi Latifa alifurahi sana baada ya kumpatia kiasi hicho cha pesa. Hatimaye nilianza maisha mapya katika nyumba hiyo. Nilinunua kila kitu kilichokuwa kikihitajika ndani ya nyumba. Kwa maisha nilikuwa nikiishi, ilikuwa ni vigumu mtu kuamini kama nilikuwa ni changudoa ambaye nilivizia usiku ndipo niende kufanya biashara hiyo. Nilikuwa tayari nimefanikiwa kupanga nyumba maeneo ya Sinza kwa Remi. Maisha yangu yalikuwa mazuri tu. Kipindi hicho nilikuwa nimeshafungua akaunti benki na pesa nilizokuwa nikizipata nilikwenda kuzihifadhi huko. Nilikuwa katika mipango ya kununua kiwanja ambacho ningeanza ujenzi haraka iwezekanavyo. Hivyo nilihitaji kutengeneza pesa kiasi kikubwa cha pesa. Kubwa nilikuwa ni kufanya biashara nyingi ambazo zingezidi kuniingiza pesa nyingi, tofauti na biashara ya uchangudoa. Hivyo muda mwingi nilikuwa nikifikiria ni biashara ambayo nilitakiwa kufanya katika kipindi hicho. Pesa ilizidi kuchukua nafasi kubwa sana, kwani hata nilipokuwa nikiwaza biashara ambayo nilitakiwa kufanya, bado pesa ilihitajika. Unajua, unaweza ukamkuta mtu ana wazo zuri la kufanya biashara, lakini unakuta hana pesa. Anashindwa kutimiza lengo lake, anaona ugumu, anakata tamaa, na mwisho wa siku anaamua kujiingiza kwenye mambo yasiyompendeza Mungu. Kila kitu kinachotokea katika maisha kina sababu yake. Wakati mwingine Mungu anaamua kukupitisha katika wakati mgumu wa maisha ili kusudi akupime, aone utawezaje kuyastahimili. Ni binadamu wachache sana ambao wanapopata matatizo kitu cha kwanza wanachokumbuka ni Mungu pekee. Wanasali na kumuomba huku wakiamini hicho ni kipindi cha mpito na muda wowote maisha yanaweza kubadilika. Sikuwa ni miongoni kati ya binadamu hao wenye imani thabiti. Imani yangu ilikuwa ndogo mno. Kitu nilichokuwa nikiamini na naamini ingeweza kuyabadilisha maisha yangu. Kama iliweza kusababisha nikapanga nyumba, nikaishi maisha mazuri, basi niliamini pia ingeweza kunitimizia mahitaji yangu yote. Siku zilizidi kukatika, huku nikaendelea kufanya biashara ya changudoa bila mtu yeyote kufahamu hilo. Ilikuwa ni siri yangu na sikutaka mtu yeyote afahamu. Katika kipindi hicho nilipokuwa Sinza, wanaume wengi walianza kunifukuzia. Nilipata usumbufu kwa mara kwa mara. Kila mwanaume alihitaji kuwa na mimi. Nakupenda Mwajuma, aliniambia mwanaume mmoja aliyojitambulisha kwa jina la Samiri. Asante, nashukuru kwa upendo, nilimjibu akionekana kuchukizwa na jibu langu lenye madharau. Samiri hakuwa ndiye mwanaume wa kwanza kumkataa. Hapo kabla nilikuwa tayari nimeshawakataa wanaume kama watano hivi. Sikutaka kuwa nao kimapenzi. Niliwaambia wanipe pesa kisha nikaweze kulala nao kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo kuhusu nini? Nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Una pesa? Ndiyo, ila nikubalie kwanza niwe wako. Sasa sikia, hutakiwi kuwa wapenzi. Wewe nipe pesa nikupe mapenzi uondoke zako. Sitaki stress. Nilimwambia kisha akaonekana kunishangaa. Nini? Unajiuza? Ndiyo, kama umeupenda mzigo ulipie ukalale nao usiku mzima. Nilimjibu kisha nikageuka na kumtingishia sehemu za nyuma ya maumbile yangu. Nilifahamu nilijaliwa chura, hivyo nilifanya makusudi. Samira akazidi kuchanganyikiwa. Kwa jinsi alivyokuwa akinitazama kwa macho, alionekana kuwa na hamu ya kuona uhodari wangu kitandani. Kwani bei gani? Aliniuliza alipokuwa akionekana. Alionekana kuwa ni mtu mwenye pesa zake. Nipe 200,000 tukalale bebi wangu. Nilimjibu, hakuna shida. Aliniambia kisha tukaenda kulala kwenye loji moja. Huko hakukuwa na maongezi mengi zaidi ya kufanya mapenzi tu. Nilikuwa nikijua kufanya mapenzi kuliko kitu chochote hapa duniani. Nilijua kucheza mpira dakika zote 90. Mwanaume nililala naye nilihakikisha nafanya naye kila aina ya style.
Nilijitoa ufahamu wakati wa kufanya mapenzi. Kama ni kukata viuno basi nilikata sana siku hiyo. Yaani kila kitu nilichokuwa nikikifanya kilikuwa ni cha tofauti. Hapa ndipo wanawake wengi wanapofeli. Unakuta umeolewa na mwanaume na umeishi naye kwenye ndoa zaidi ya miaka kadhaa, tayari mmefanikiwa kupata watoto. Maisha yanazoeleka, unafika wakati hata tendo la ndoa unafanya kwa mazoea kwa sababu umeshamzalia watoto mumeo. Basi unaamini huwezi kuchepuka, ataendelea kuwa kwako. Maisha hayo mwanaume hawezi kuyavumilia. Mwisho wa siku kisirisiri anatafuta mchepuko wake, au kwa wale wasiopenda kuwa na michepuko wanaangukia mikononi mwa malaya. Wanafanyiwa wakati wa tendo la ndoa na washangaza, na taratibu anajikuta akimsahau mke wake. Usiku wa siku hiyo nilihakikisha nimempagawisha Samiri vya kutosha. Ingawa kuna imani ipo kuwa wanaume ndio waliozoeleka kuwa hatari zaidi wakati wa kufanya mapenzi. Nilijua kufanya mapenzi na kumtoa jasho mwanaume. Kukuru kukuru kakara, purukushani zote za kitandani nilizijua. Siku iliyofuata Samiri alinilipa pesa kama tulivyokubaliana, na huo ndio ulikuwa mwisho wa biashara yetu. Japokuwa niliendelea kupata pesa, lakini akili yangu ilikuwa ikifikiria kununua kiwanja kisha kuanza ujenzi wa nyumba yangu. Nilikuwa nikifikiria pia kufungua biashara mbalimbali. Fungua akaunti Facebook na Instagram kisha uanze kujitangaza, utapiga hela ndefu, alinishauri Savela nilipomwelezea mipango yangu. Hiyo imekaa vipi? Nilimuuliza. Ukifungua utakuwa ukiposti picha na video za ngono, alafu utakuwa ukitangaza biashara, lazima utapata wateja. Ila katika hizo picha utakazokuwa ukiposti, jaribu kuzikata kichwa usionekane, alinijibu kwa ufafanuzi kisha akaendelea kuzungumza. Biashara sasa hivi imebadilika, kuna wateja wengi sana mtandaoni. Wapo baadhi ya wanaume wanaogopa kwenda Sinza kutafuta malaya. Wengine wanaogopa kuonekana. Kwa kutumia njia hii ya mtandaoni lazima utawapata wateja wote hao. Tena wengine wapo nje ya nchi kama vile Kenya, Uganda na nchi nyingine. Na hao wateja wa nje ya nchi na watawafikiaje? Nitawafikiaje? Wengine pesa ipo, wanakufuata au wanakutumia kila kitu. Kazi yako ni kwenda kuwapa mapenzi tu. Nilipoambiwa hayo nilishangaa. Sikutaka kuamini kama mtandao wa Facebook au Instagram ungeweza kunitengenezea kiasi kikubwa cha pesa kiasi hiko. Savela kuishia hapo tu, aliendelea kuniambia jinsi biashara ya uchangudoa ilivyokuwa ikifanyika katika mitandao ya kijamii. Ya kweli hayo. Wewe endelea kuzubaa, wenzako tunazidi kupiga pesa hapa mjini. Hatutumii nguvu nyingi, alafu leo jioni kuna buzi mmoja anaenda kukutana naye. Yupi huyo? Ni wa Instagram, anaonekana ni mtu mwenye hela zake, leo lazima nikatanue naye, alinijibu Savela. Nilihisi kuchanganyikiwa mno. Nilipoambiwa biashara hiyo ilikuwa ikifanyika mtandaoni, nilitamani kuifanya. Kwa kuwa nilimiliki simu ya kupangusa wala haikuwa kazi sana. Nilichokifanya, niliingia katika mtandao huo, nikajisajili, nikawa nina akaunti yangu moyoni. Nikawa nina akaunti yangu. Moyoni nilikuwa nina hamu kubwa sana ya kupata pesa, na njia hiyo ndio niliona kuwa rahisi ukitofautisha na ile ya kwenda kujiunza Sinza, kwani kuna kipindi biashara ilikuwa ngumu kufanyika. Muda mwingine wateja hawakupatikana kwa wakati. Hakuna binadamu asiyeipenda pesa katika dunia hii. Pesa ndio kila kitu, japo kuna baadhi ya watu hawaamini hilo. Huo ndio ukweli. Sikia, mtu ukitaka kuvaa upendeze ni lazima utumie pesa. Utatumia pesa kununua nguo. Ukitaka kula, kuishi maisha mazuri lazima utumie pesa. Na hiyo ndio sababu tunasema pesa ndio kila kitu. Niliipenda pesa kuliko kitu chochote kile katika hii dunia. Nilizaliwa katika familia yenye dhiki kubwa. Wazazi wangu hawakuwa na pesa. Niliishi maisha magumu mno nilipokuwa Mtwara, mpaka kufika kipindi ambacho Bi Margaret, mke wa mzee Gideon, kunifukuza. Mi muongo. Mpaka kufikia kipindi cha Bi Margaret, mke wa mzee Gideon, anakuja kunichukua na kunileta mjini kwa lengo la kufanya kazi za ndani. Kiukweli sikutaka kuamini, kwa kuwa nilizaliwa katika familia iliyojaa dhiki, hivyo nilitamani kuishi maisha mazuri. Kipindi ambacho mzee Gideon aliweza kunitongoza, ilikuwa ni rahisi mimi kumkubalia kwa sababu alitanguliza pesa. Aliniahidi mambo mengi mazuri ambayo angeweza kunifanyia. Naweza kusema tamaa ya pesa ndio ilionifanya nikajikuta nikitembea pamoja na Daniel pamoja na Oscar. Nilikuwa tayari nimeshafungua akaunti Facebook. Nilikumbuka kufungua na ukurasa ambao niliotumia kuposti picha zangu za utupu. Jina ambalo nilikuwa nikilitumia ilikuwa ni hili la Mwajuma Utamu. Kazi nilikuwa nimeibakiza mbele yangu ilikuwa ni mimi kujipiga picha za utupu kisha nikawa naziposti katika mtandao huo.
Mwanzoni wakati naanza kuposti hakukuwa kuna like nyingi nilizozipata wala comment. Lakini kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, ongezeko la watu walikuja kuwa wengi, wakanizidi kunifuatilia ukurasa wangu. Safari hii kila picha nilikuwa nikiiposti ilipata like nyingi na comments za kumwaga, na hivyo wateja kuanza kujitokeza kwa wingi. Kwa kuwa niliweka namba yangu ya simu katika posti, wateja hawakunipigia simu. Tukaongea biashara na baada ya makubaliano ya biashara mapenzi ikafanyika. Hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Nililala na wanaume wengi sana. Ndani ya mwaka mzima nilikuwa nikifanya biashara hiyo mpaka kufikisha mwaka 2013. Nilikuwa tayari nimetengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa. Huwa sipendi kusimulia kila kitu nilichokuwa nikifanya wakati wa kufanya mapenzi, kwa sababu naamini maandishi haya yanasomwa na watu wa rika zote. Ninachotaka kuandikia hapa ni mafunzo, kwani biashara hii sio nzuri na sikushauri uifanye. Nataka niwe mfano bora wa kukupa funzo fulani utakalojifunza baada ya kuisoma simulizi hii ya maisha yangu. Kuna wasichana wengi sana hapa mjini ni matajiri, ni maarufu wanapohojiwa na waandishi wa habari kusema siri ya mafanikio yao huwa wanadanganya. Wanaficha kwa kusema kuwa wanafanya biashara inayowaingizia kiasi kikubwa cha pesa. Sisemi hayo kwa kuwakosoa wale wasichana wachapakazi. Wapo baadhi yao kweli wanafanya biashara, wameajiriwa katika makampuni makubwa, wanalipwa pesa ndefu. Nilisafiri mikoa mbalimbali ya nchi hii kama vile Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya, Iringa na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa nikiwafuata wanaume ambao nilienda kufanya nao mapenzi na ni kwa sababu walikuwa ni dau kubwa la pesa. Siku ziliendelea kukatika. Siku moja nilikutana na mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Martin Sepeku. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa mjini. Nilifanikiwa kulala naye. Kwa kuwa nilifahamu alikuwa na pesa, hivyo nilipanga kumpa mapenzi ambayo asingeweza kunisahau katika maisha yake. Hilo nilifanikiwa tena kwa asilimia zote 100. Taratibu akaanza kukolea. Penzi langu likamlevya. Katika kipindi hicho alikuwa bado hajaoa. Alipofanikiwa kuonja utamu wangu hakutaka kuukatisha. Akaniambia kuwa alinipenda, hivyo tukaingia katika mahusiano kwa miadi ya kuoana hapo baadaye. Hilo lilikuwa tatizo. Nilimkubalia moyoni mwangu, sikumpenda, isipokuwa nilizipenda pesa zake, na huo ndio ulikuwa ukweli. Sepeku akaanza kunionyesha mapenzi ya dhati. Nilikuwa nina ndoto ya kumiliki nyumba, gari na vitu vingine vya thamani. Vyote hivyo Sepeku aliahidi kunitimizia. Baada ya kupita mwezi mmoja, Sepeku alininunulia nyumba maeneo ya Msasani. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari, na kama haitoshi pia akaninunulia gari pamoja na kunifungulia biashara mbalimbali. Nilifurahi sana, ndoto yangu ilikuwa tayari imetimia. Lakini kama wasemavyo wahenga, kuwa tabia siku zote hujenga mazoea, ndivyo ilivyokuwa kwangu. Sikuacha biashara yangu ya uchangudoa. Niliendelea kuifanya, lakini niliifanya kwa siri. Sepeku hakujua kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Siku zilienda kukatika. Baada ya miezi miwili kupita, palianza kukuzuka tetesi za jini mweusi ambaye alikuwa akiwachukua machangudoa na kwenda kuwaua. Mauaji yalitokea na waliokuwa wakiuawa kikatili walikuwa ni machangudoa tu. Ni katika mauaji hayo Savela na yeye aliweza kuuliwa kikatili, kisha mwili wake kutupwa katika ufuko wa koko. Kifo chake kiliniumiza mno, sio mimi tu niliumia zaidi, bali hata machangudoa wengine waliumia pia. Hali hiyo ilituogopesha sana. Hatukujua muuaji huyo alikuwa ni nani na kwa nini alisema na kwa nini aliamua kufanya mauaji hayo. Kila changudoa alisema lake. Muuaji. Tetesi zilizozagaa ni kuhusu jini mweusi. Yaani huyo muuaji aliitwa jini mweusi kwa sababu walivyomuona walisema alikuwa akitembea gari lenye rangi nyeusi. Tetesi za jini mweusi zilitufanya tukaanza kuishi maisha ya hofu. Kila changudoa akaanza kuwa makini na usalama wa maisha yake. Gari lolote lenye rangi nyeusi lililoonekana likiingia na kupaki eneo hilo la Afrika Sana, tulipoliona tulikimbia. Tuliamini ndio jini huyo mweusi aliyekuwa akiwaua machangudoa. Hali ya sitofahamu ilitukumba. Jeshi la polisi liliingilia kati. Msako dhidi ya mauaji hayo yakaanza kufanyika, lakini haikuishia hapo tu. Pia walianza kugudoa na kuwafikisha mbele ya sheria. Vyombo vya habari navyo havikuwa mbali, vilienda kuripoti taarifa za muuaji huyo ambaye alisumbua sana, na mpaka kufikia wakati huo hakukuwa na dalili zozote za kupatikana kwake. Kipindi hicho ukurasa wangu wa Mwajuma Utamu ulikuwa umefikisha wafuatiliaji 500,000. Ulikuwa ni ukurasa ambao baadaye niliutumia kwa kuwauza machangudoa wengine.
Sauzia huyo alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini pia alikuwa ni changudoa. Alikuwa akiishi hostel. Nilifahamiana naye kipindi ambapo tetesi za jini mweusi zilivuma. Suzi alipofahamu nimepata mwanaume tajiri ambaye alininunulia gari pamoja na nyumba ya kifahari maeneo ya Msasani, hakutaka kuamini. Alionekana kunishangaa kupita kawaida. Kwa jinsi alivyokuwa akiniangalia usoni, macho yake yalionyesha kuniuliza kwa nini nilienda kufanya biashara uchangudoa wakati nilipata mwanaume ambaye alikuwa na pesa tayari. Alinifanyia mambo makubwa katika maisha yangu. Kama tatizo ni biashara, nilimfungulia tena zaidi ya moja. Kwa nini usitulie tu na Martin? Anaonekana kweli anakupenda, aliniuliza Suzi. Hapana, siwezi, nilimjibu. Kwa nini? Au hujampenda? Sijazoea kuwa na mwanaume mmoja katika maisha yangu. Nisipofanya mapenzi na wanaume zaidi ya wawili najiona kama sijakamilika. Jitahidi kwa Martin, anaonekana kuwa mtu mwema kwako. Nitatulia, lakini sio sasa. Acha niendelee na uchangudo wangu mpaka pale nitakaposema basi. Sawa, ila kuwa makini, maana siku akigundua kuwa wewe ni changudoa, nadhani huo ndio utaweza kuwa mwisho wa mahusiano yenu. Hilo haliwezi kutokea, na hata kama ilikitokea siogopi kitu. Kwanza nishamchuna sana, nilimwambia. Urafiki wangu na Suzi uliendelea kila siku. Nilimshauri ajipige picha za utupu kisha nikamweka katika ukurasa wangu. Huko nilimtafutia wateja, nikamuunganisha nao. Safari ya kupiga pesa mitandaoni ikaendelea. Nilifanya mambo yote hayo, lakini Martin Sepeko hakufahamu kilichokuwa kikiendelea. Alikuwa ni mtu wa kusafiri mara kwa mara. Safari zake nyingi zilikuwa ni za nje ya nchi, hivyo ilikuwa ni vigumu kugundua lolote. Nataka kukuoa Mwajuma, uwe mke wangu kabisa, aliniambia Martin siku moja kabla ya safari yake ya kwenda Dubai. Unafikiri itawezekana? Nilimuuliza. Kwa nini isiwezekani? Kwani ugumu uko wapi? Dini. Dini sio tatizo mpenzi wangu. Unachokitaka ni kufunga ndoa na wewe. Nakupenda sana Mwajuma. Nakupenda pia Martin, lakini nipo tayari kubadilisha dini kwa sababu yako nikirudi kutoka Dubai. Nihalalishe mahusiano yetu, au upende kuona siku nakuwa baba wa watoto wako na wewe unakuwa mama wa wanangu? Napenda. Basi nikubalie hili litimie kwanza. Sawa, litatimia, nilimjibu. Kichwa kilianza kuniuma baada ya kumsikia Martin akihitaji kufunga ndoa na mimi kipindi atakaporudi kutoka safari yake ya Dubai. Kiukweli sikuwa nimejipanga katika hilo, wala moyoni mwangu sikuwa na mapenzi ya dhati na Martin. Nilichokuwa nimekifuata kwake ni pesa pamoja na mali alizonimilikisha. Swala la kufunga ndoa niliona kuwa gumu, hasa kwa mtu kama Martin ambaye sikumpenda kutoka moyoni mwangu. Nilipomweleza Suzi habari hizo alionekana kufurahi. Aliniambia nisikubali nafasi hiyo ipotee. Alienda mbali zaidi na kuniambia kama angekuwa ni yeye angekubali tena bila kipingamizi chochote. Ungekubali? Ndiyo, mimi ningekubali shoga yangu. Hebu angalia jinsi maisha yalivyokuwa magumu. Angalia tunavyoteseka katika hii biashara. Wakati mwingine tunakutana na wanaume wenye maumbile makubwa, kwa sababu tunahitaji pesa tunakubali kufanya nao mapenzi. Tunapata maumivu makali sana. Hivi hii biashara tutaifanya mpaka lini? Aliniuliza Suzi kwa uchungu, kisha akaendelea. Kama wewe mwanaume anakupenda na ana malengo na wewe, naomba utulie naye. Hii ni biashara. Hii biashara ni bora ukachana nayo tu. Na kuomba dada yangu. Maneno ya Suzi yalianza kuniingia. Niliyatafakari na kuona kuwa ilikuwa na ukweli mtupu, lakini tatizo lilikuja sehemu moja. Sikumpenda Martin kutoka moyoni mwangu. Kwake nilifuata pesa tu na maslahi mengine ambayo nilikuwa tayari nimeshayapata. Nilipoona Susan anang'ang'aniza, nilikubali kuolewa na Martin. Ilibidi nimuelezee ukweli kuwa sikumpenda kama alivyokuwa akiamini. Nilimpendea pesa zake na ndio ilikuwa tamaa yangu. Suzy aliendelea kunishauri nikubali kuolewa na Martin kwa sababu alikuwa na pesa na pia alionekana kuwa na malengo na mimi. Hakutaka kuona nikiipoteza bahati hiyo. Kwake ulionekana kuwa kama wimbo wa taifa. Hata kama humpendi, lakini angalia jinsi alivyoweza kujitoa kwako. Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kukubali kufanya mambo yote hayo hata kama wanakupenda? Usizungumzie moyo wako Suzy. Nimeshakwambia kuwa simpendi Martin. Mbona unielewi na sioni sababu ya kuolewa naye. Mwajuma, unajua unaichezea bahati. Wasichana wengi wanaitafuta bahati hiyo, wanaikosa, alafu wewe unaipata lakini unaichezea. Suzy, hivi hakuna stori zingine za kuzungumza? Utakuja kujutia bahati hii unayoichezea. Sidhani kama kuna siku nitakuja kuijutia. Kwanza hilo haliwezi kutokea. Halafu nimekumbuka.
Baadaye natakiwa kumiti na Damian. Who is Damian? Damian ndio nani? Mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, nilimjibu. Suzy alibaki akinishangaa baada ya kumwambia nilikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine aliyejulikana kwa jina la Damian. Hii ilionyesha picha ya umalaya, yani sikutulia na mwanaume mmoja. Maisha yangu yalikuwa ni ya kudangadanga. Leo nilikuwa kwa mwanaume huyu, kesho nilikuwa kwa mwanaume mwingine. Huyu Damian nilikutana naye kwenye klabu moja iliyojulikana kwa jina la Chaz ambayo ipo Sinza Mori. Mahusiano yetu yalianza kuwa mara baada ya kunichukua usiku mmoja na kwenda kufanya naye mapenzi nyumbani kwake maeneo ya Mbezi Beach. Alikuwa ni mwanaume mwenye uwezo mkubwa wakati wa kufanya mapenzi. Ingawa nishawahi kujiapiza kuwa sitokuja kujihusisha na mahusiano na mwanaume aliyenichukua kwa lengo la kwenda kufanya mapenzi, lakini kwa Damian ilikuwa tofauti na kiapo hicho. Nilijikuta nikianzisha mahusiano naye kimapenzi bila kutarajia. Baada ya kupita kipindi fulani, penzi likawa tayari limeota mzizi. Nilikuwa sisikii wala sioni kwa Damian. Wakati huo nilikuwa tayari nipo katika mahusiano na Martin. Hata hivyo sikuacha biashara ya uchangudoa mtandaoni. Niliendelea nayo kama kawaida. Nilipomwambia Suzy kuwa nilikuwa katika mahusiano na Damian, alionekana kunishangaa sana. Alihitaji kumfahamu mwanaume huyo zaidi, na hata nilipomwambia maisha yake, alimuona kuwa ni wa kawaida sana. Damian alikuwa ni muuza magari showroom, japokuwa nilijitahidi kumpamba, lakini bado alionekana kuwa wa kawaida. Hakumfikia Martin kwa utajiri aliokuwa nao. Martin anakupenda, tatizo wewe unaichezea bahati. Usingemwambia ukweli akajua kuliko hivyo unavyompotezea muda wake. Kwa nini usingemwambia ukweli akajua kuliko hivyo unavyompotezea muda wake? Suzy, hivi upo tayari kweli kuacha fuko la hela alikupite? Hapana, lakini sasa ndio ujue nilikuwa sina jinsi, acha nitumie pesa zake. Moyo wangu haupo kwake. Kwa sasa moyo wangu unaishi kwa mwanaume mwingine ambaye ni Damian. Nilimwambia Suzy pasipo kujua kuwa baadaye ningeweza kuumia na kumwaga machozi kwa sababu ya mapenzi. Usiku wa siku hiyo nilienda kukutana na Damian nyumbani kwake Mbezi Beach. Siku hiyo niliacha mambo yangu yote, nilijua nitautumia usiku mzima kuwa naye. Hivyo nilijipanga kwa mechi ya usiku huo. Nilipofika nyumbani kwake alinikaribisha huku akinitolea tabasamu pana. Nilijihisi kuwa na furaha mno kila nilipokuwa nikimtazama Damian. Alikuwa ni mwanaume aliyejua kuiteka akili yangu kisawasawa. Baada ya stori za muda mfupi, Damian aliandaa chakula kwani kilikuwa tayari. Tulikula kwa pamoja tukiwa na furaha ikionekana kutawala. Tulipomaliza kula tuliendelea kupiga stori mpaka pale tulipofika muda ambapo tulikuwa chumbani. Wote tulikuwa kama tulivyozaliwa. Kilichoendelea wakati huo hakifai kusimuliwa, ila wewe fahamu kuwa tulifanya mapenzi usiku huo. Tulipomaliza kufanya mapenzi, Damian aliniambia twende tukaoge ili tuondoe uchovu uliokuwa umetutawala. Nilifanya kama alivyonitaka nifanye. Tulipomaliza kuoga tulirudi kitandani kwa ajili ya kulala. Muda wote huo Damian alionekana kuwa mwenye furaha. Nilihisi labda kwa mapenzi niliyompa siku hiyo ndio alimfanya kuwa katika wakati huo. Kipindi ambapo nilikuwa nimejilaza kitandani, nilianza kuhisi kichwa kikiniuma. Maumivu yaliendelea kuongezeka mpaka kufika wakati maumivu yakawa yametawala kichwa kizima. Nilipomwambia Damian kuhusu maumivu haya ya kichwa, haraka akaenda kuniletea maji kwenye glasi. Aliniambia niyanywe kwani angeweza kuniponya. Nikafanya kama alivyoniambia. Maumivu bado yaliendelea kuongezeka. Nilishindwa kuyavumilia maumivu hayo. Mwisho nikaanza kupiga kelele. Damian akaonekana kupagawa. Ni hapo ambapo nikajikuta nikilala usingizi wa nusu kifo. Sikujua ni kitu gani kiliendelea tena mahali hapo. Nilipata fahamu na kujikuta nipo katika chumba kimoja kilichoonekana kuwa kama gofu. Mazingira ya chumba hicho yalitisha mno. Hakukuwa kuna harufu nzuri iliyotokea eneo hilo. Ndani ya chumba hicho palitawala harufu ya kinyesi pamoja na mizoga ya binadamu ilionekana kuoza na kisha kubaki mifupa tu. Mazingira niliyoyaona ndani ya chumba hicho yalinitisha mno. Nikatamani kuinuka na kukimbia, lakini sikuweza kufanya hivyo, kwani nilikuwa nimefungwa kamba miguuni na mikono, lakini pia mdomoni nilikuwa nimezibwa kwa gundi la karatasi. Kila nilichokuwa nikitamani nilishindwa. Mwisho ilinibidi nitulie, kwani hata pale nilipojaribu kupiga kelele sauti yangu haikuweza kutoka kwa sababu ya ile gundi niliyozibwa nayo. Nilikumbuka mara mwisho nilikuwa kitandani na Damian. Sikujua ni nini kilitokea mpaka kusababisha kuniletea ndani ya chumba hicho. Bado niliendelea kujiuliza maswali ambayo kiukweli yalikosa majibu. Sikujua mpaka kufikia muda huo nilikuwa eneo hilo kwa sababu gani. Baada ya kupita dakika kadhaa, mara mlango wa chumba hicho ukafunguliwa. Kisha akaingia mwanaume mmoja ambaye alivalia mavazi meusi Pamoja na maski aliyonifanya nishindwe kuitambua sura yake. Alipoingia moja kwa moja akaja kunitoa gundi mdomoni. Nikatoa pumzi ndefu kisha nikaanza kukohoa. Mwanaume huyo hakuonekana kujali lolote. Alionekana kuwepo mahali hapo kwa ajili ya kukamilisha kazi yake. Alichoamua kukifanya, aliingiza mkono wake upande wa nyuma ya suruali kisha akatoa bastola. Halafu akanielekezea usoni kuashiria kuwa alizamiria kunipiga risasi kwa muda huo. Niliamini huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Nilikuwa nikitetemeka. Japokuwa sikujua nilifanya kosa gani mpaka kufikia hapo hatua ya kutekwa, lakini mwanaume huyo alionekana kudhamiria kuniua. Nimekukosea nini? Nilimuuliza mwanaume huyo kwa kujiamini. Swali langu likaonekana kuwa kituko. Akaitoa bastola kwenye paji la uso wangu kisha akaanza kucheka kama mwenda wazimu. Nipo hapa kwa ajili ya kukuua kama nilivyowaua malaya wenzako, alinijibu mwanaume huyo. Kivipi? Na nimekukosea nini? Nilimuuliza. Maswali yangu yalianza kuonekana kuwa kero kwa mwanaume huyo. Alichokifanya ni kuitoa ile maski aliyokuwa ameivaa. Ni hapa ambapo nikaiona sura yake, haikuwa ngeni machoni mwangu. Damian, niliita kwa mshangao mkubwa. La, sikuchanganyikiwa baada ya kumwona Damian mbele ya macho yangu. Kwa maana hiyo yeye ndio alihusika kuniteka. Sikutaka kuamini hata kidogo. Huu ni mpango wa kukuangamiza kama nilivyoangamiza malaya wenzako, aliniambia, kisha akaikoki bastola yake tayari kwa kunimiminia risasi. Unataka kuniua? Ndiyo, tena sasa hivi. Majibu ya Damian pamoja na muonekano aliokuwa nao ulitosha kuelezea kuwa yeye ndio alikuwa jini mweusi ambaye jeshi la polisi lilikuwa likimtafuta usiku na mchana. Aliua machangudoa wengi sana na siku hiyo alikuwa katika mpango wa kuniua mimi pia. Sikutaka kuamini kama nilinasa kama mtego huo, na nilichokuwa nikikisubiri ni kupigwa risasi kisha uwe ndio mwisho wa maisha yangu. Kumbukumbu za Savela zilianza kunijia pamoja na kifo chake cha kikatili alichouawa. Ile mizoga iliyokuwa imezagaa ya binadamu ilitosha kuniambia kuwa muuaji alikuwa ni Damian. Nilimchukia sana. Nilimwona kuwa binadamu mwenye roho ya kinyama. Sali sala zako za mwisho, aliniambia Damian wakati huo alikuwa ameninyoshia bastola. Kiukweli niliamini muda huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Kimoyomoyo nilianza kusali sala zangu za mwisho. Nilifahamu hata iwe vipi ni lazima ningetoka ndani ya chumba hicho nikiwa maiti. Machozi yalianza kunitoka. Kila nilipokuwa nikimtazama Damian, nilihisi kukiona kifo changu ambacho muda wowote kilikuwa kinakwenda kutokea. Kabla hujaniua, tafadhali naomba nitubu dhambi zangu, ili hata nikifa huko niendapo mbinguni niende sehemu salama, nilimwambia huku machozi yakiendelea kunitoka. Alichokuwa akikisubiri Damian ni mimi kutubu dhambi zangu kisha nifuatilie risasi kama alivyokuwa amedhamiria. Nilifumba macho yangu kisha nikaanza kumwomba Mungu anisamee madhambi yangu, kwani muda mfupi ningekuwa katika safari ya kwenda mbinguni. Pa pa! Nilichokisikia wakati nilipokuwa nimefumba macho yangu ni milio ya risasi. Niliamini risasi hizo nilipigwa mimi. Nilipofungua macho yangu kwa mara nyingine, sikutaka kuamini kile nilichokuwa nikikishuhudia. Niliona mwili wa Damian ukiwa chini huku ukitapatapa. Damu zilikuwa zikimtoka kutokana na risasi alizokuwa amepigwa. Ghafla niliwaona polisi wakiwa ndani ya chumba hicho. Sikutaka kuamini kile kilichokuwa kimetokea katika maisha yangu. Yaani kama sio kutokea polisi, ningeshakuwa maiti siku nyingi. Polisi walinisaidia na kunifungua kamba nilizokuwa nimefungwa nazo miguuni na mikononi. Siku hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kuokoka na kifo nilichokuwa nimekikaribia. Polisi walionekana kufanikiwa kazi yao kwa 100%, kwani muuaji huyo aliwasumbua mno. Siku hiyo ndio walifanikiwa kumkamata na kumpiga risasi akafariki dunia hapo hapo. Baada ya kunusurika kifo na Damian au jini mweusi kama ilivyokuwa akijulikana, niliachana na biashara ya changudoa. Sio mimi tu bali hata Suzy na yeye aliachana biashara hiyo. Jambo la kushangaza, baada ya Martin kurudi Dubai, Suzy aliitumia nafasi hiyo kumuelezea kila kitu ambacho kilitokea katika maisha yangu. Martin alinichukia baada ya kuambiwa hayo, na kama haitoshi aliamua kuhamisha mapenzi kwa Suzy, ambapo walifanikiwa kufunga ndoa na kubahatika kuzaa watoto mapacha, Gracious na Precious. Niliumia sana baada ya tukio hilo kutokea. Hata hivyo sikuwa na wa kumlaumu, maisha yangu niliyachezea mwenyewe. Baada ya kupita miezi mitatu niliamua kwenda kupima. Majibu yalionyesha kuwa nilipata maambukizi ya virusi vya ukimwi, hivyo nilitakiwa kuanza kutumia vidonge vya ARV kwa ajili ya kuongeza siku za kuishi.
Ni pigo kubwa katika maisha yangu. Kiukweli najutia mambo mengi tena machafu niliyoyafanya katika maisha. Idadi ya wanaume niliotembea nao inafika 300. Japokuwa ni miaka mingi sana imepita tangu nilipoondoka nyumbani kwetu Mtwara, lakini niliamua kurudi. Ni Mwajuma yule wa zamani tena ambaye nilionekana kuwa mrembo wa sura mpaka umbo la kuvutia wanaume yoyote lijali. Huyu wa sasa nilikuwa naishi na virusi vya ukimwi na muda wowote Mungu anaweza kunichukua, kwani afya yangu imezidi kudhoofika. Na hii ndio funzo ya simulizi hii. Katika maisha wakati mwingine jifunze kutokana na makosa ya mtu mwingine. Nimeamua kuwasimulia simulizi hii ya kumbukumbu ya maisha yangu ili na wewe ujifunze kutokana na makosa niliyoyafanya. Naomba ukimaliza kuisoma kumbukumbu hii uyachukulie yale yote mazuri na yale yote mabaya tafadhali naomba usiyachukue. Narudia tena, katika maisha wakati mwingine jifunze kutokana na makosa aliyoyafanya mtu mwingine. Na msikilizaji wa Simulizi Point, na hiyo ndio ilikuwa simulizi nzuri ya kusisimua ya binti Mwajuma, simulizi ya Mwajuma Utamu, ituelezea nini hasa ambacho kilitokea katika maisha yake. Naamini kuna mengi ambayo mmejifunza na mengine pia kuburudika. Naendelea kufuatilia Simulizi Point kwa stori nzuri nyingi za kusisimua.